Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu katika iman, kwanza tumshukuru Allah jalla fi'ala kwa kutujalia kufikwa na sanatun jadida, mwaka mpya. Mwaka huu mpya, na hii ndio Ijumaa yake ya mwanzo kabisa. Nimeanza na khutba ya hasad kwa sababu jamii imekucha, hakuna ofisi wala nyumba wala barabara wala wapi, kote kumetanda husda. Hasid wamekuwa ni wengi mahasid katika zama tulizokuwa nazo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alituambia umma huu umefuata matatizo yalikuwa zama zilizopita. Miongoni mwa matatizo ambayo umma huu umefuata, alhasad. Husda ni jambo ambalo ni hatari sana katika maisha yetu. Alafu mtu anahusudu hajui madhara yake ni yapi. Husda madhara yake humuhusudu tu yule, unajiharibia maisha yako. Madhara ya husda yanarudi kwenye maisha yako wewe. Kwanza tutambue alhasad taakulu alhasanat, inachimba matendo yako yote, inapita nayo, unabaki mweupe kabisa kwa sababu tu ya husda. Ukimaliza matendo yako duniani utaenda kusema nini siku ya Kiyama wewe? Kwa hiyo tujue hasad ni jambo ambalo ni hatari sana katika maisha tuliyokuwa nayo. Usije ukafikiria tu mtu wa pembeni yako ndo anaweza kukuhusudu. Unaweza kuhusudiwa na mtu yoyote. Wewe mwenyewe unaweza kumhusudu mwanao, mkeo, familia yako, unaweza kuutia husda tu. Ukamwona mwenzako ana kipaji katika familia yenu mliozaliwa, kwa nini ni yeye? Unaumia wewe, ile ndo familia yako. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, utakwenda kukutana nao huko siku ya Kiyama, unapiga husda wewe. Kwa hiyo alhasad dhamb adhim jidda, ni dhambi ambayo hatari sana ndugu zangu. Kwa hiyo husda, kuna vitu ambavyo vya msingi Waislamu wavichukue katika maisha yao kujikinga na hasad. Miongoni mwa vitu hivyo, arrujuu ila Allah, kurudi kwa Allah jalla fi'ala, kumlilia Allah jalla fi'ala. Ametuambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i, najibu maombi mimi atakaponiomba mja wangu. Omba Allah kukinge na hasad ya kuwadhuru wenzako na wewe kudhuriwa. Tunafahamiana Waislamu? Si hivyo tu, al-iktharu bidhikr, kukithirisha kumtaja Allah. Unamtaja Allah kwa maneno yake, kwa majina yake na sifa zake, Allah anakukinga wewe na husda. Tunafahamiana vizuri Waislamu? Vile vile tukithirishe kusoma qasas as-sabiqin, visa vya waliopita, tuangalie madhara yalikuwa nini katika masala ya husda. Someni kisa cha Adam na watoto wake Habil na Qabil, ilikuwaje? Vita vilianzia huko, watu wakauana. Yusuf walimfanyaje ndugu zake? Si watu wa mbali, ndugu zake wa karibu walimfanyia mambo kama hayo, lakini alikuwaje? Anasamehe kweli kweli. Kwa hiyo na sisi, si mtu anakuhusudu, anakuona una neema, anaanza kukutilia maneno chokochoko. Usianze nawe kumtilia chokochoko, muombee dua kwa Allah ampe kheri, kwa sababu unapomuombea mwenzako kheri, alkhairu yaudu ilaik, inarudi kwako. Kwa dalili ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min abdin muslim, hakuna yeyote katika Muislamu, yad'u li akhihi almuslim, anamuombea ndugu yake Muislamu, bidhahri alghaib, akiwa hayupo, Anamuombea dua, ya Rab, fulani mpe kizuri, ya Rab. Sio muombe mabaya. Ukiomba mabaya ngoma ni vile vile narudi kwako. Illa qala almalaku, isipokuwa malaika wanajibu, walaka bimithli, na wewe upate mfano ulichokiomba. Kwa hiyo adui mchawi hayupo isipokuwa mchawi mwewe mwenyewe. Tuanze kukimbia husda ndugu zangu, tukimbie husda. Ukimwona mtu ana kheri, muombee Allah adumu na kheri aliyokuwa nayo, na wala usiombe kheri ile kuondoka, kwa sababu alhasad karahatu ni'ma, husda ni kuchukia neema aliyokuwa nayo mwenzako, wa hubbu zawaliha, na kupenda iondoke, ndio husda ndugu zangu. Humu tukiulizana, kuna ambaye hajai kumhusudu mwenzake humu? Yumo humu? Hamna ndugu zangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe tu alinusurika mwanzoni kabla hajapewa utume. Kisa cha Rahib, Mtume alipoelekea Sham na baba yake mdogo, baba yake mdogo alipewa taarifa mapema, wewe unakwenda naye wapi huyu? Rudi naye katika mji wenu. Akaulizwa baba yake kwanza yuko wapi, akatoa taarifa kwamba baba yake amefariki. Akaambiwa rudi naye kwenye mji wenu huyu, Mayahudi wakimdaka huyu watamshughulikia kweli kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, husda ipo. Hasidi wako ni wa karibu, si wa mbali. Omba dua njema kwa mwenzako upate nayo kheri. Tunafahamiana Waislamu, tuombeane kheri. Tunafahamiana Waislamu, lakini kukosolewa sio husda. Ukiwa una kosa lako umefanya ukaja ukaambiwa, sio husda. Kubali kosa ubadilike. Tunaelewana vizuri? Huyu jamaa mimi ananihusudu kila siku, ni mimi tu, akiniona nimevaa pamba yangu nzuri ananihusudu. Nguo nyingine haziruhusiwi, labda nyingine zimefanana nguo za kike. Anakuja kukupa tahadhari, usivae. Angalia sasa, kaniona mimi huyo. Hapana, unapokosolewa katika kosa ulilolifanya si husda, isipokuwa aliyekukosoa anataka kheri na wewe, lakini kuna utaratibu wa kukosoa. Hapo ndo kuna shughuli. Hatujakaa tukamsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukae chini tumsome Mtume Muhammad, tujue namna gani alivyokuwa anatatua makosa katika jamii ambazo alizokuwepo Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sisi alituambia tufanye nini tunapoona makosa. Usiende kukotaza kosa alafu ukazalisha kosa jingine, ni hatari. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo, tumuombeeni kwanza shekhe wetu Sheikh Nuruddin Kishki hafidhahu Allah Ta'ala, Allah jalla fi'ala amrudishe salama katika safari yake hiyo aliyokwenda. Amekwenda ziara ya kidawa katika mji wa Uturuki na anafanya dawa kila kona anapokwenda anafanya dawa. Sasa wewe mpige kijicho, utajipiga kijicho mwenyewe. Tumuombee Allah jalla fi'ala ampe afya njema na vile vile amzidishie ilmu, na vile vile Allah jalla fi'ala aendelee kumjalia afya ya kufanya dawa na muda, kwa sababu muda nao si rafiki. Ikifika wakati unabanwa na majukumu, na ukibanwa na majukumu unaambiwa hujui tena, huwezi kufanya. Tumwombeni Allah ampe afya na muda, na vile vile Allah jalla fi'ala amuhifadhi shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali hafidhahu Allah Ta'ala, aendelee kutufunza haya yote mnayoyaona tunapata kutoka kwake katika mambo mengi sana. Allah amuhifadhi na yeye, kwa sababu anafanya kazi kubwa kila kukicha, hakuna siku ambayo hawezi kufanya kazi ya Allah jalla fi'ala. Tujifunze Waislamu, kazi ya Allah ni ya mtu yoyote. Ukiwa huwezi kulingania, toa mali yako. Huwezi kutoa mali, toa rai yako ambayo itakayofanya da'wa ya Allah isonge mbele. Hii da'wa si ya mtu. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, na ni nani mwenye maneno mazuri kuliko anayelingania kwa Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo tujitahidi na sisi tutoe support kwa wale ambao wanaolingania da'wa ya Allah jalla fi'ala, tusikae tu. Allah akinijalia, moja katika siku takuja kuzungumzia ahmiyatu takaful almujtama'i au alijtimai, umuhimu wa kujitolea wewe mwenyewe kwa ajili ya jamii biidhnillah tabaraka wa taala. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.
Barakallahu fikum.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.